Je, ungependa kufahamu jinsi ya kujiamini katika maisha yako? Na je, kujiamini kuna umuhimu gani katika maisha yako? Basi, hakikisha unaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili kujua kinachoendelea. Hi, mimi naitwa Maggeh. Karibu tena katika chaneli yangu. Na katika chaneli hii huwaga naongelea kuhusiana na mahusiano na maisha kiujumla. Na leo nitaongelea kiundani kuhusiana kujiamini. Kujiamini ni kitu muhimu ambacho ukikikosa katika maisha yako inaweza ikapelekea wewe kushindwa kufikia malengo yako kwa sababu umekosa kujiamini katika maisha yako. Najua kuna watu wanajiuliza kujiamini ni kitu gani? Au kujiamini ni nini? Kujiamini ni hisia ambayo inakuwa ndani mwako. Na ukiwa nayo unaweza ukafanya vitu vikubwa ambavyo watu wengine hawataweza kufanya kama wewe kwa sababu unajiamini. Je, ni vitu gani ambavyo ufanye ili ujiamini au ili uongeze kujiamini katika maisha yako? Kwa sababu kuna watu wengine tayari wanajua kujiamini ni kitu muhimu. Na je, vitu gani uvifanye ili uendelee kukuza hiyo hisia iliyoko ndani yako? Kitu cha kwanza naweza kusema kwamba unatakiwa usiwe muoga. Kujiamini hakutaki uoga. Uoga siku zote unakuwa unaleta umaskini. Na maanishaje? Ukiwa muoga huwezi kufanya vitu vingi kwa sababu ni mtu wa kuogopa. Kwa hiyo mtu ambaye anajiamini hana uoga ndani yake. Kingine, usiogope kukosea au usiogope kufeli katika maisha. Ukikosea au ukifeli, chukua yale makosa ndo funzo. Kwa sababu ukichukua kama vile funzo inakupelekea mbele uelewe zaidi kwa makosa ambayo umeyatenda. Kwa hiyo katika maisha yako usiogope kukosea hata mara moja. Kosa chukua kama funzo. Hata kazini labda kama umekosea, usiogope kwenda kwa bosi kumwambia bosi, nimekosea 1 2 3. Kuna watu wengine unakuta wanatetemeka, hawezi kwenda kumface boss na kumwambia bwana nimekosea, kwa sababu anaogopa makosa, kafanya kosa. Chukua kosa kama funzo, mueleweshe bosi nimekosea kwa sababu ya hiki na hiki. Au hata kwa mama yako, hata katika maisha yako binafsi, kuna kipindi tunakosea, sisi ni watu, ila tunachukua makosa kama vile ndo nguvu ya kutuendeleza, tuna keep going kwa sababu tumekosea, tumeelewa. Kwa hiyo katika maisha yako, na kusisitiza tena, usiogope kukosea katika maisha yako. Kingine, usiogope watu. Labda tuende katika mfano wa kwenye interview ya kazi. Unaenda kufanyiwa interview. Umefika pale anakufanyia interview, unaanza kumuogopa kwa sababu unamuona kama vile huyu sijui ndo boss, sijui ndo manager, sijui yuko HR, sijui nani. Yaani unaogopa, una ile hofu, yani au unamuogopa yule mtu au una aibu. Hivi vitu vyote vinakuwa sio vizuri kwa sababu hivi vitu vyote vinakufanya wewe unakosa ile confidence yako, unakosa kujiamini kwa sababu yule ni mtu kama wewe. Usimuogope, usimuonee aibu. Kwa sababu kama ukimuogopa yule mtu anayefanyia interview, ni 100% kwamba interview yako inaenda kufeli. Lakini kama ukifika pale unajiamini, una sit like, umefika pale karibu, una sit, unakuwa una ile comfortable yote, unajua. Anakuuliza maswali unajibu na confidence, amekuuliza swali hujaelewa, unaambia sorry sijaelewa, samahani, anakuelewesha, unajibu, unajua. Yaani inakuwa anaona huyu mtu ana confidence yake, huyu mtu haogopi watu, unajua. Lakini kama ukifika pale moga moga, oh, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba usiogope watu. Ongea na kila mtu, awe mkubwa amekuzidi umri, awe amekuzidi kipato, awe amekuzidi kitu chochote. Usije ukaona kwamba yeye kwa sababu amekuzidi yani ndo umuogope au ya no, yule ni mtu kama wewe, ila tu ni muda ambao yeye alipata kwanza kuliko wewe. So ukikutana na watu kama wale, angalia jinsi gani ya kuongea nao, jaribu kuongea nao, utajifunza kitu kutoka kwao. Kingine, amini unachokifanya. Ukiamini unachokifanya siku zote ni vizuri, kwa sababu unafanya vizuri. Kwa sababu mimi kama nataka nifanye kitu, naamini nafanya hichi, na sikifanyi vizuri, baadaye naona hichi sikifanyi vizuri, nakifanya kwa zaidi. Kwa sababu gani?
Nilipiga hatua kwanza nikafanya, nikajiamini nikafanya, na nilivyofanya nikaona si kizuri, nikapanda juu. Kuliko kama ningekuwa huku chini siamini like siwezi kufanya hichi kitu, huwezi kwenda pale. Kwa hiyo siku zote ukiwa na idea fanya, amini na hicho kitu. Kama ukienda kule ukiona kama kuna hasara, utasema nimekosea, ni hasara, lakini nimejifunza kutokana na hili. Kwa hiyo kuwa na idea, ukiweza kufanya, fanya, usiogope. Narudi pale pale, usiogope. Yaani kuogopa ndo kitu kimoja ambacho kinakukwamisha sana. Kingine, hakikisha unapanga muda wako vizuri. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu wa kujiamini, umekutana na mtu anakwambia, nataka niongee labda na wewe, kuna meeting nataka nifanye na wewe, kuna vitu nataka niongee na wewe. Kwa sababu ulishapanga muda wako, unaweza kumwambia sawa, kesho saa 10. Kwa sababu muda wako uko katika limit. Ya? Au labda uko na appointment sehemu, anakwambia njoo hapa kesho saa 8 mchana. Ukasema ndio nakuja. Yaani pale umejiaminisha ndio nakuja. Kama hujapanga muda wako inaweza kuwa tatizo. Lakini kama ukipanga mapema muda wako inakurahisishia, unasema nakuja kwa nguvu zote, kwa sababu najua nitakuja, najiamini asilimia zote, niko na muda, nitafanya mambo yangu, nitafika pale kwa muda ule ule. Sio kwa saa 8 wewe unakuja saa 10 kwa sababu haujajipanga na muda wako. Kwa kujipanga ni kitu kizuri sana katika maisha yetu. Kitu kingine, kuwa na mawazo mazuri kichwani mwetu. Kuwa na mawazo mazuri ni kuzuri sana. Na vile vile jiambie unaweza. Muda mwingine unaweza kufikiria kitu alafu ukaona mimi hichi kitu siwezi. Au mtu mwingine anakuambia hauwezi kufanya hivyo. Lakini kuna kitu kingine kinakwambia unaweza, just do it. Kuna sauti mbili zinapishana ndani kwako. Unatakiwa ukae, fikiria kwa undani. Ukiona asilimia nyingi inaweza kufanya, uko ni kujiamini, then do it. Fanya kwa asilimia zote, weka nguvu zako zote, jaribu, na ukifeli haina shida, umejifunza, una keep going now. Una keep going tena. Sio tena uko na idea ambayo ukiifanyia kazi inaleta matunda mazuri, alafu kwa kukosa kujiamini ukaiacha. Kwa hiyo ukiwa na idea, fanya, fanya na nguvu zote, fanya na nguvu zote, utakuja kuona matunda yake. Labda kama ni biashara, ukikeep going, matunda yake ni mazuri. Labda uko na idea kwenda kusoma sasa hivi, nenda kasome, utakuja kupata matunda yake baadaye. Uko na idea labda ya kuanzisha familia sasa hivi, kama kweli unaona ni vizuri, anzisha, utakuja kuona matunda yake baadaye. Lakini kama ukiwa muoga, mawazo yako unayaona si mazuri, hiyo inaweza kuwa matatizo kwako. Kwa hiyo try kuwa na mawazo mazuri, na vile vile ukiamua kufanya, fanya na nguvu zote. Ukishajua vitu hivyo vyote, ukivikusanya kwa pamoja, unakuja kupata faida nyingi, kama faida zifuatazo. Ukijiamini, vitu vigumu vinaweza kuwa rahisi kwako. Ukijiamini, unaweza kupata kazi rahisi kwa sababu hautaogopa kufanyiwa interview na utajibu maswali yote kama yalivyo. Ukijiamini, ni rahisi kupata heshima kwa watu. Ukijiamini, hata pale ambapo watu wengine wanaona hawawezi kufanya, wewe unaweza kufanya. Kwa sababu gani? Katika dunia hii vitu vingi vinawezekana. Ni kujiamini na kufanya na kujaribu na kwenda, kutokuogopa kufeli. Kwa hiyo kama ukijiamini, kwa wewe itakuwa rahisi kuachieve vitu vingi katika maisha yako. Na kujiamini katika maisha yako ndo silaha yako, ndo kila kitu unachokihitaji katika kuendeleza ndoto zako za maisha yako kiujumla. Ukikosa kujiamini, inawezekana ikachelewa kufika. Mafanikio siku zote yanakuja kwa watu ambao wanajiamini. Kama nilivyosema mwanzo, watu wanaojiamini wanafanya vitu na kufanya, na wakikosa wanajifunza kutokana na hayo. Kwa hiyo asante sana kwa kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Ubarikiwe, na kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe hapo chini, ni maandishi hayo mekundu yanaandikwa subscribe, na ikija kengele hapo juu ibonyeze, kwa sababu hiyo inakusaidia nikiwa natoa video zangu zinakuwa zinakufikia direct na unaziangalia. Kama umeipenda video hii, like, Comment shoot hapo chini kama kuna kitu unataka uulize, swali lolote, na share kwa marafiki zako. Pia unaweza ukanifuata katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram na Facebook. Natumia majina hayo ambayo umeyaona hapo. Unaweza ukanifuata kule na ukaniuliza kitu chochote, nitakujibu. Asante sana. Kwaheri.